Wanamwita nani, anakwenda anawafunda.
Yaani hilo ni jando, unazungumzia jando la Kimakonde.
Ehe, la Kimakonde. Sasa liko kwa kila kabila. Sasa na Wachaga nao walikuwa na vitu vya namna hiyo, wafunda.
Tulikuwaga babu, unajua ni nini? Tulikuwaga tunavundwaga, shangazi anakuja anakuvunda, au dada yako mkubwa anakaa na wewe anaongea na wewe mambo makubwa, kisha nani.
Yaani kwa hiyo
Anayepaswa kukufunda sio dada, ni shangazi yako.
Aha, aha, aha.
Sasa walikuja kuba
Na mtoto wa kiume anayemfunda ni anaitwa babu ambaye azai tena, ndio anafunda.
sasa babu, shangazi ilikuja kutoka shangazi, mashangazi watu walivyokuja kuanza ku mambo yale meusi mweusi, ndo watu wakaanza ile mila ikaisha.
Sasa babu,
Shangazi ana
Hakuna mambo cha mambo meusi. Yaani hayo unayosema meusi yako enzi na enzi,
yani hapo nilikuwa nataka Damachua utufafanulie. Ukisema mambo meusi, ina maana unamaanisha kuna kitu hapo umefunika, umeficha.
ya watu
yaani
Yaani
wa
uchawi.
iliyosababisha mpaka sasa mambo meusi ni kitu kama asili kipo ambacho huwezi kukikwepa. Kwa hiyo sasa kama mimi kuna mambo meusi kwenye jadi au sehemu nyingine, nitakaa nisimfundishe mtoto wangu kwa ajili ya mambo meusi ambayo yametokea? Uone kama mtoto wako utakuwa unamkosea.
Meusi ni yapi wewe unayosema?
Sa walipokuja kubadilika, ikawa tena hamna mambo yale ya kuvundwa tena, mambo ya nini nini, mashangazi nini, ulikuja kutokea watu wengine ni wachawi.
Sasa unazungumza habari za uchawi, na uchawi ulikuwa uko enzi na enzi, hata wakati wanafundwa na wakati huu ambao haufundwi.
Mm.
Sasa
Uchawi tangu enzi za nani, za Farao, uchawi upo. Na katika kabila zote, hakuna kabila unaweza kumdanganya hawana uchawi wa kwao. Kabila zote zote kabisa.
Mm.
Wachaga wana uchawi wa kwao, Makonde wana uchawi wa kwao, watu wa Singida, watu wa Mwanza, si hakuna kabila.